Ya taa TANROADS ameshaongea na sisi kama halmashauri tunaendelea kuweka taa kwenye mji huu wa Tunduma kulingana na bajeti. Mwaka huu tumeweka taa za kilomita 1 na mwakani tutaweka bajeti ya taa kwenye maeneo mengine ya mji. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo lingine ambalo linahusu halmashauri ni takataka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikiri huwa tuna shida ya takataka, lakini kama halmashauri tumegawa sasa maeneo yetu kwa loti. Tulikuwa na wazabuni ambao wanahudumia kwa taka na sehemu ya barabara kubwa tulikuwa tunahudumia kama sisi halmashauri. Kwa hiyo tumeamua sasa wazabuni wao waliokuwa kwenye kata tumeongezea kazi mpaka kipande cha halmashauri. Kwa muda mchache tutakuwa tatizo la takataka litakuwa limekwisha. Lakini pokee ili wazo la kuweka dustbin nimechukua kwa sababu tuko na wenzangu, tutaenda kuweka dustbin kwenye barabara yetu kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la choo kwenye maeneo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vyoo vingi maeneo haya, lakini na sisi tuliliona hilo kwa kushirikiana na wenzetu wajumbe wakuu walitushauri eneo la custom hapa ikiwezekana tulipe fidia nyumba tuweze kuweka choo, watu wanapata shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo tumelipokea, tutaangalia kwenye bajeti ijayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sambamba na hayo pia na mambo matatu ambayo tumeobserve. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni waombe wamiliki wa malori wawaamini madereva wao kuwapa zile tozo zilizopo kisheria, kwa sababu tozo zote wanawapa maajenti, lakini mwisho wa siku baadhi ya maajenti wamekuwa sio waaminifu. Kama juzi tumekamata ajenti mmoja ana kijana pale anatengeneza risiti bandia, na yule dereva tukampata pale, mwisho wa siku wanakuwa wanakwepa kodi za serikali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kwa sababu dereva wanampa chombo, wampe na zile tozo za muhimu ambazo wanalipa barabarani, kuondoana na udanganyifu ambao maajenti wanafanya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lingine ni washauri wamiliki wa magari haya wawapime madereva wao afya mara kwa mara, lakini na wawape counseling, na wawape counseling ambayo mtu ataweza kusema ugonjwa wake na kuweza kupata tiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kwangu mimi madereva wanaongoza kuchukua dawa zile ambazo magonjwa wasioambukiza, zile dawa tunaita za emergency. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa taratibu, emergency haiendi kwenye emergency. Mwisho wa siku madereva wakitoka, mfano kufika hapa dozi imeisha, wakachukua na emergency hapa, wanaenda Kongo, wanakaa mwezi mmoja, wanarudi, inapelekea madereva kukatiza dozi zao na mwisho wa siku afya zao kuzorota na wanawezekana wakapoteza maisha. Kwa hiyo ni waombe wamiliki wa vyombo vya usafiri wakae na madereva wao kwanza, waseme ili afya yao. Maana yake hata kama dozi yake imekwisha, basi aweze kumruhusu akachukue dozi aendelee na maisha, kuliko madereva wengi kukatisha dozi na kuchukua dawa za emergency ambazo mwisho wa siku hata stock inaweza ikafanya nini ikaisha, na mwisho wa siku watu wasipate huduma sawa sawa. Kwa hiyo nimeliona ni washauri kwa mkuu wa mkoa ili kwa maajenti. Juzi ulitupa maelekezo tukae na wenzetu wale wa mbao tuhamishe mbao hizi tupeleke kule Mpemba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukaa na watu wa mbao ikaonekana maajenti hawa baada ya gari kupitisha la mbao hapa lina U-turn linakwenda Tazara, ambapo sio taratibu. Sasa kama gari ni la loko basi liishie loko liweze kupakuliwa na mwisho wa siku lilipwe kodi halali. Kama gari la transit tunamaanisha kuwa hatutaki kuliona wapi Tazara. Lakini magari yale ambao umeelekeza 90% wanasema yana U-turn yanakwenda Tazara, na mwisho wa siku hapa wanapita mengine kama transit, wanatorosha mapato yetu ya serikali na haswa mapato ya halmashauri. Lakini vile vile maajenti wa hapa Tunduma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanashirikiana na wafanyabiashara kukwepa kodi halali. Mimi ninavyojua kazi ya agent kupata dokumenti halali kutoka kwa mfanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi kulikuwa na scenario hapa. Kuna mfanyabiashara wa kahawa ameleta, anapitisha, anaondoka. Yule mfanyabiashara wa kahawa hakukuwa na dokumenti halali za mapato. Mwisho wa siku agent akaruhusu yale gari kupita, sisi tukalizuia. Baada ya kumbana yule mfanyabiashara akasema nimeelewana na watu wa Mufindi niwe napita alafu baadaye quantify hizo gharama. Tukamweka watu wa kahawa
Watu wa nini? Umesema watu wa wapi?
Mufindi.
Wameelewana naje huku?
Ndio hicho sisi tunasema kisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uone. Kwa hiyo tukamweka conference mkurugenzi wa Mufindi, nikawa na mimi na yule mfanyabiashara. Ikaonekana yule mfanyabiashara manake alikuwa anataka kukwepa kodi lakini kutumia agent. Kwa hiyo tukamwelekeza mkurugenzi wa Mufindi Akampa control number na mimi nikampiga fine. Yule mtu akalipa na kusafirisha. Kwa hiyo maajenti wetu wanacollude na wafanyabiashara kukwepa kodi. Kwa hiyo mimi naomba hili swala waliache wao mfanya
Unayosema ni chai, kahawa.
chai sio kahawa.
Hapo sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vile vile kuna ile scenario wale wafanyabiashara wa mahindi ndio unawakumbuka. Wale wafanyabiashara wa mahindi wamefika mpaka hapa, lakini hawakuwa na dokumenti halali ya halmashauri kwa ushuru.
Uweke vizuri.
Agent tulimuelekeza vizuri, lakini mwisho wa siku agent akacollude kuvusha gari hile pasipo kulipa ushuru. Lakini baada ya confusion nyingi zilizokuwepo, mwisho wa siku wale tena hao walikuwa na nadhani na Usangu kitu kama hiko. Kumbuke vizuri. Kwa hiyo wakaja mezani, kuja mezani ni kweli walikuwa wanavusha wakati ule hawakuwa na risiti ya halmashauri, lakini baada ya sisi kuwakamata ndio wakaenda kuchukua control number na kulipa milioni 78 risiti ya halmashauri. Kwa hiyo mimi niwaombe sana maagenti, sisi tunakusanya ushuru kwa mujibu wa sheria na tunahudumia wananchi ambao ni jukumu moja la serikali. Na mapato tunayokata hapa mnajua yanaenda asilimia mimi kwangu 70 kwenye maendeleo, na ndio maana mnaona tunajenga shule, tunaweka taa, tunajenga barabara, lakini asilimia 10 zinakwenda kwa hao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kesho kutwa ambapo tarehe 18 halmashauri ya mji wa Tunduma inatoa bilioni 4.6, asilimia 10 za wananchi. Mnaona fedha nyingi tunazozitoa. Hizi fedha tunatoa kwenye ushuru ambao sisi tunakata. Kwa hiyo ni mwaombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuliko kuingia kwenye tatizo la kupigwa faini, na nitapiga kweli faini sasa hivi, waendelee kucomply na standard. Asante sana.